Ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli ya Kilimo cha Dragon Tanzania, karibu tujuzane leo maendeleo ya matunda yetu ambayo tuliyaona tangu yakiwa yanaanza maua, yalivyochanua, tulivyochavusha mpaka sasa. Matunda yetu yanaonekana kama hivyo inavyoonekana. Matunda idadi mawili yameshaanza kubadilika rangi, kwa maana ya muonekano wa kwamba sasa yametimiza siku 40 na zaidi. Ukilikuta tunda lako liko namna hii, manake limetimiza siku 40 na zaidi. Na kama yanavyoonekana yanakuwa na muonekano mzuri, na matunda yetu yalikuwa yamejipanga matano katika mche mmoja. Tunayaona hapa kuanzia hili la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano. Kwa hiyo yamefanya vizuri na yamekuwa na unene saizi ambayo ni nzuri zaidi na yanatoa mvuto kama yanavyoonekana. Pia unaweza ukaliona tunda hili ambalo ndani ni jeupe lakini nje ni jekundu. Kama tunavyoliona limeanza kubadilika rangi. Kulitambua inakuwa ni rahisi. Mara nyingi tunda hili kadri linavyoendelea kuiva, hivi vijani ambavyo viko kwenye tunda vinakuwa na vinaendelea kuwa vya kijani na vinakuwa vinaelekea kama rangi ya njano, lakini sio njano sana, kijani sio kijani sana, ni inacheza hapo katikati, ni kama tutakavyo kwenda kuyaona mbele zaidi. Lakini pia tutaenda kuona uvunaji kwamba matunda yakisha kuwa yanaiva unavuna vipi. Lakini pia unaweza kulitambua kwamba tunda lako linaanza kuiva baada ya kuonyesha rangi ya wekundu kama inavyoonekana. Lakini ukiliona hili hapa pia limeanza kuonyesha kwamba muda si mrefu na lenyewe litabadili rangi na kuwa jekundu kama tunavyoyaona. Kwa hiyo maendeleo ya matunda yetu ni mazuri kama tulivyoyaona kipindi cha nyuma na sasa yanavyoendelea. Lakini pia tunda la mshokishoki ambalo ndani ni jeupe kama hili, kuiva kwake kubadilika kuwa jekundu, haliwi jekundu sana iliyokolea. Lakini ukiliona lile ambalo ni jekundu ndani na nje ni jekundu, linakuwa na wekundu uliozidi zaidi ya hili tunda la mshokishoki ambalo ndani ni jeupe kama tunavyoliona. Pia endapo tawi litakuwa na matunda mengi, linaweza kufikia mahali likawa linaelemewa, lakini tawi kama lina nguvu zaidi linaweza kuhimili kama hivi tunavyoona matunda matano na sasa yameanza kuiva kama yanavyoonekana. Na ya kishafikia hivi, kuna wateja wengine watahitaji tunda likiwa katika stage hii, lakini wengine watahitaji liongezeke zaidi, na wengine watahitaji ulivune kwa namna ambayo ukishalichuma hapa wanahitaji ulichume kwa namna ambayo litakuwa linaendelea kuiva likiwa hapo hapo kwenye likishakuwa limevunwa liendelee kuiva, kwa sababu tabia kuu ya matunda haya ukishalitoa kwenye mti tayari linasimama kuiva. Sasa ili uweze kuvuna lakini na liwe bado linaendelea kuiva, lazima ukate na sehemu ya tawi lake. Unaweza ukakata sehemu ya tawi pamoja na tunda, lakini hautakata tawi lote, utakata sehemu ya tawi tu, sehemu ndogo. Sehemu ndogo misiri kama hivi. Unaweza ukakata kama hivi, kuzunguka tawi angalau hata sentimita 2 mpaka 3 za tawi, ukazitoa pamoja na tunda, ili tunda liweze kumaintain kuendelea kuiva, ili mtu atakayelipata liwe linaendelea kuiva. Lakini huwa linaendelea kwa muda mfupi sana, kwa sababu lile tawi linakuwa na chakula kidogo na mwisho wa siku hukoma. Lakini tabia kuu ya tunda hili ni kwamba ukishalivuna tu kalitoa kwenye mti wake, mara moja linasimama kuiva na linasalia hivyo hivyo, lakini linachukua muda mrefu sana, kama tulivyosoma video za mwanzoni za historia ya tunda la dragon na uvumilivu wa tunda la dragon na tabia zake, ambao tabia mojawapo tulisema tunda hili ukilivuna lina uwezo wa kukaa siku 18 bila kuoza, na pia linaweza kukaa miezi 3 na siku 18 kwenye friji pasipo kuharibika, na likawa na ladha ile ile ya kutoka shambani. Asanteni sana. Video itakayofuata tutajifungalia tunda au maendeleo ya tunda za dragon au shokishoki ambazo ni nyeupe. Usisahau kulike, kucomment. Kama una swali lolote unaweza ukauliza. Namba zetu za simu zipo kwenye video zilizotangulia. Asante na karibu.